Wapendwa, tena katika siku ya leo, kama vile mimi na wewe tunapoendelea kuishi na kukaa katika sayari ya dunia, hakika ni kwamba kuna mambo mengi ambayo ni ya kushangaza sana tunapoyaona na tunapoyaangalia vile yanaendelea katika dunia hii. Moja yao, hivi juzi watu walisikia kwa matangazo ya kwamba nchi yetu ya Kenya na nchi zingine zimeidhinisha ndoa ya jinsia moja. Lakini sasa hili jambo limekuwa ni jambo la kutatanisha kwa watu wengi, wakifikiria kwamba ni jambo geni, lakini hakika nataka nikwambie ndugu mpendwa, hilo sio jambo geni katika dunia hii. Ni jambo lilikuwa tangu mwanzo, na vile vile kuna Mungu alilichukulia kwa wale ambao walikuwa wanajihusisha katika vitendo kama hivyo. Kwa hivyo ninakuomba ndugu mtazamaji na msikilizaji, ukandamane pamoja nami hadi tamati ya fundisho hili, ili kwamba tukachunguze na kuelewa, je, Mungu huwa anaikubalia ndoa ya jinsia moja? Na wale ambao wanajihusisha katika kitendo hicho walikuwa wanatendwa namna gani? Kwa hivyo usiondoke, wacha tuandamane na uwe na mimi pamoja katika fundisho hili. Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, mkombozi, tunakuomba zaidi ya yote, kama wana wako utusamehe dhambi zetu. Tunakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alitukomboa kutoka kwa minyororo ya shetani. Tunakushukuru Mungu tena kwa sababu ya kipaji cha Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kutufunulia yale ambayo yanaendelea katika dunia hii na yale mambo ambayo ni fiche shetani ameandaa kinyume na mapenzi yako. Mkombozi, katika fundisho hili tunakuomba ya kwamba uandamane pamoja nasi mpaka tukimaliza, jina lako lihimidiwe na kuinuliwa milele. Ndilo lingekuomba leo tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana mwombezi wetu. Amina. Ndugu mpendwa, mimi mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele ninayekuletea mafundisho haya siku ya leo. Hii ndiyo sehemu ya kwanza ya fundisho hili na nimeiwao katika sehemu tatu. Kwa hivyo hii ndiyo ya kwanza, kuna ya pili na kuna ya tatu. Kile utafanya tu wewe ni kuingia pale mtandaoni katika YouTube uandike jina Innocent Wabuyele. Pale utapata mafundisho mengi na vile vile you will just subscribe, you like and share ili zaidi ya yote watu wengi wapate ujumbe huu. Kwa hivyo leo hii tumesema ya kwamba tunaenda kujifunza ya kwamba kuhusu kitendo cha ndoa ya jinsia moja. Je, Mungu anaidhinisha ama anakubalia ama Mungu anakichukulia namna gani? Ukitazama katika sayari ya dunia, hiyo ndiyo mambo inayoendelea. Na sana sana ukiangalia hata katika katiba za dunia, nchi nyingi wameidhinisha hicho kitendo. Zaidi ya yote, uliona juzi nchi nyingine nyingi za Afrika zimeanza kuidhinisha hicho kitendo. Lakini kilikuwa tangu mwanzo, ni vile kimeanza kujidhihirisha nyakati hizi. Kwa hivyo sasa mpangilio wa Mungu yeye akimuumba mwanadamu ulikuwa ni wa namna gani? Mpendwa, mimi ninaelewa ya kwamba Mungu kutoka kwa maandiko matakatifu, kitabu ni kile cha Mwanzo, ukitazama na ukisoma vizuri, Mungu katika Mwanzo 2 fungu la 24, Mungu alisema ya kwamba mtu atawacha wazazi wake na atashikana na mke wake wawe mwili mmoja. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba katika dunia hii anayeacha mwingine na kushirikiana na mwingine ni mwanamume. Wacha tuangalie kutoka kwa maandiko, Biblia takatifu, tuone inatuambia namna gani. Mpendwa, ningetaka tuende kwa haraka katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu lake lile la 26 na 27 na 28, ili kwamba tuchunguze tuone Mungu baada ya kutuumba alitupatia mashauri gani kuhusu kwa wale aliyewaumba na ni nani aliyeumbwa. Inasema ya kwamba "And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth." Mpendwa, hapa tumegundua ya kwamba Mungu katika uumbaji wake alimuumba mtu mume na mtu mwanamke.
katika mfano wa sura yake, na akampatia ile kazi atakayoitekeleza katika dunia hii kama kile kiumbe ambacho kimeumbwa. Sasa katika fungu la 27 inatuambia namna gani? So God created man in his own image, in the image of God created him, male and female created them. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kile ambacho tunaona katika fundisho hili ni ya kwamba Mungu alimuumba mtu mume na akamuumba mtu mke, akawaumba hao wawili. Kwa hivyo katika maumbile sehemu ya kwanza, uumbaji wa kwanza, kiumbe cha kwanza kilikuwa ni mume na vile vile na mke, ndio waliumbwa. Sasa Mungu akasema namna gani katika fungu la 28? And God blessed them and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moveth. Wapendwa, vile tumeona katika maandiko hayo ni ya kwamba mwanadamu, mimi na wewe, ikiwa wewe ni mume uliumbwa na ikiwa wewe ni mke uliumbwa ili kwamba baada ya maumbile mtekeleze kitendo cha kujaza dunia. Kwa hivyo wanaojaza dunia ni mume na mke, sio mume na mume na sio mke na mke. Kwa sababu ukijiuliza katika kitendo hiki mume na mke hawezi wakajaza, mume na mume hawezi kujaza dunia na mke na mke hawatajaza dunia. Kwa hivyo wakitenda mambo hayo watakuwa wameenda kinyume na yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo sababu Mungu akasema, akaendelea kusema katika hiyo Mwanzo 2 na lile fungu lake la 24, maandiko inasema, therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave unto his wife and they shall be one flesh. Kwa hivyo ndugu mpendwa, maandiko inaeleza vizuri na hii wazi ya kwamba mwanamume atawaacha wazazi wake na ataungana na mke wake na hawatakuwa wawili isipokuwa watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo ndio kusema ya kwamba mwanamke anaolewa na mume, sio kwamba mume anamuoa mwanamume ama mke anamuoa mwanamke. Hiyo ni dhahiri kwamba ni makosa na ni dhambi mbele ya Mungu wetu. Ndio sababu msikilizaji mwenzangu, ukiona ya kwamba hayo mambo yamenenwa jinsi hiyo hayamfurahishi Mungu isipokuwa yanamkasirisha. Je, hao wakiwa jinsi hiyo wanakuwa wawili ama wanakuwa kiumbe kimoja? Kitabu ni kitabu ya Marko 10 na lile fungu lake la 7 mpaka lile fungu lake la 10. Lakini tukianzia la 6 itakuwa vyema zaidi. Kitabu ya Marko 10 na lile fungu lake, tukisoma fungu lake la 6 mpaka la 10, maandiko inasema, but from the beginning of the creation God made the male and the female. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tangu mwanzo wa uumbaji Mungu aliwafanya mume na mke, mume na mke. Kisha baadaye akasemaje fungu la 7? For this cause shall a man leave his father and mother and cleave to his wife. Kwa hivyo katika hayo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, washikane na mke wake, wawe mwili mmoja. Fungu la 8. And they twain shall be one flesh. So then they are no more twain but one flesh. Kwa hivyo hawa wote sio kwamba ni mapacha, isipokuwa wao ni kitu kimoja, yaani mwili mmoja. Kwa hivyo wewe mwanamume na mke wako mnakuwa watu wanakuwa na mafikara sawa, wanapanga mipango sawa, wanatenda yote sawa, kwa sababu wao sio miili miwili isipokuwa ni mwili mmoja. Fungu lake la 9. What therefore God hath joined together, let no man asunder. Kwa hivyo ni kumaanisha, kwa hivyo tena kile ambacho Mungu amekiunganisha, mwacha mwanadamu yoyote asije akakitenganishe. Kwa hivyo ni kumaanisha Katika watu wakisema ya kwamba sasa mwanamume amuoe mwanamume mwingine na mwanamke amuoe mwanamke mwingine, sio mapenzi ya Mungu, isipokuwa ndugu mpendwa, maandiko imesema wazi ya kwamba kile Mungu amekiunganisha mwanadamu asije akakitenganisha. Kwa hivyo Mungu aliunganisha akasema kwamba mume na muoe mke wawe mwili mmoja. Lakini sasa katika mahusiano ya wanadamu wametenganisha ya kwamba yale Mungu aliunganisha, wakisema kwamba sasa wameidhinisha mwanamume kumuoa mwanamume na mwanamke kumuoa mwanamke. Hiyo inakuwa ni dhambi mbele ya Mungu. Fungu la 10. And in the house his disciples asked him again of the same matter, and he said unto them, whosoever shall put away his wife and marry another commits adultery against her. Kwa hivyo kumaanisha mitume walitatanishwa na hili jambo. Walipomuuliza, Yesu alisema ya kwamba mtu yeyote atakayemwacha mke wake na kumfukuza isipokuwa ni katika kitendo cha uzinifu, huyo pia amemshirikisha katika mambo ya uzinifu. Kwa hivyo hapo unaona naendelea kuangazia ya kwamba ni mke na mume, mke na mume. Haijasema mume na mume ama mke na mke, ni mke na mume. Mpendwa, usiche ukawe wewe ni mmoja wa kutimiza unabii huu, lakini wewe ni mmoja wa kujifunza na kujielimisha ya kwamba yanapotendeka haya yanakaribisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Tuendelee katika kujifunza mambo haya na hakika tutauona ukweli wa Bwana. Swali: je, Biblia inakubalia ndoa ya mwanamume kwa mwanamume ama mwanamke kwa mwanamke? Maandiko inasema namna gani ya kwamba wanaojishirikisha katika jambo kama hilo? Kitabu ni kile cha Walawi, Walawi ni 18 na fungu lake ni lile la 22. Ndugu mpendwa, maandiko matakatifu yanasema, thou shall not be lie with mankind as with womankind, it is abomination. Kwa hivyo ndugu mpendwa, Mungu anaonya kwa kiwango ya juu sana ya kwamba katika Walawi 18:22 ya kwamba wewe mwanamume usiche ukalale na mwanamke katika kitendo cha mapenzi kama vile ulalapo na mwanamume, yaani usilale na mwanamume kama kitendo cha mapenzi kama vile watu wafanyao na wanawake. Itakuwa ni machukizo na itakuwa ni jambo la hofu sana kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu amekataa na amesema ya kwamba tusifanye. Kwa hivyo akisema tusifanye, na ikiwa tunamwabudu na kumwamini, hakika tutajiepusha ya kwamba tutende yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini sasa mbona yanatendeka? Ukiyaona hayo yote, mpenzi mpendwa, tukiendelea katika sehemu ya pili na ya tatu, utaona ni kwa nini yanatendeka. Kwa hivyo usikose kufuatilia maneno haya mpaka mwisho. Je, swali lingine ni ya kwamba wale ambao walikuwa wanajihusisha katika kitendo cha ndoa ya jinsia moja na wanafumaniwa wakifanya kitendo hicho, walikuwa wanapewa which punishment were they given during that time? Walikuwa wanapewa punishment ya aina gani? Sasa nataka uandamane pamoja nami katika kitabu cha Walawi 20 fungu lake la 13, ili kwamba tuone wale wenye walikuwa wanachingisha katika vitendo hivi walikuwa wanakumbana na mambo ya namna gani. Maandiko inasema, if a man also lie with mankind as he lied with a woman, both of them have committed an abomination. Kwa hivyo maandiko inasema wazi ya kwamba ikiwa mwanamume watalala pamoja na mwanamume mwingine katika kutenda kitendo hicho kiofu, wote wametenda maofu mbele ya Mungu. Kwa hivyo yule anakubali kutenda kitendo hichi na mwanamume mwingine na mwanamume mwingine anakubali kumchukua mwanamume mwingine, inakuwa ni maofu na ni machukizo mbele ya Mungu. Je, wakitenda ni kitu gani inaendelea? Maandiko inaendelea kusema Walawi 20:13 mstari wa mwisho inasema ya kwamba they shall surely be put to death. Kwa hivyo ndugu mpendwa, wenye walikuwa wanatekeleza kitendo hiki walikuwa wanauawa. Na ni jinsi gani walikuwa wanauawa? Walikuwa wanapigwa mawe na wanakufa. Lakini sasa wakati wetu tutakuja kupata kuuawa jinsi gani? Ni kumaanisha ya kwamba ndugu mpendwa, Marejeo ya Yesu mara ya pili atakaporejea na ukue ya kwamba wewe unatekeleza kitendo hicho, hakika utawawa na kuangamia katika moto wa jehanamu wa milele. Kilicho cha muhimu na ni uache mapema, utubu, uondoke katika hali hiyo, ili kwamba Yesu akija akuchukue na kukupeleka nyumbani. Ndugu mpendwa, inaendelea kuuliza, je, kitendo cha ndoa ya jinsia moja ama ushoga na usagaji ndiyo dhambi tu itakayomzuia mtu kuingia katika ufalme? Hilo ni swali lingine, sababu limeangaziwa sana. Aina ya dhambi ni nyingi, lakini hiyo imeangaziwa sana. Kwa nini? Wacha tuangalie mbona imeangaziwa. Ni hii, je, kitendo cha ndoa ya jinsia moja ama tabia hiyo ndiyo dhambi tu itakayomzuia mtu asiingie katika ufalme? Nataka uandamane pamoja nami mpaka kitabu kile ambacho ni cha Wakorinto wa kwanza, fungu lake lile la Wakorinto wa kwanza 16, fungu lake Wakorinto wa kwanza 6 fungu 17 na fungu lake mpaka lile la 20. Wakorinto wa kwanza 6:17 mpaka fungu la 20. Tusikie ya kwamba hii dhambi, kabla tuingie hapo, ningetaka tusome fungu la 9 kuteremka kabla tuenda hapo. Tujue kwamba hii dhambi ndiyo dhambi pekee itakayowafanya watu wasiingie katika ufalme. Wakorinto wa kwanza 6 fungu lake ni lile la 9 mpaka lile la 10. Maandiko yanasema, as unknown and yet well known, as day and behold. Hapana, tafadhali nimesoma 2 Corinthians, it was supposed to be 1 Corinthians. 1 Corinthians, 1 Corinthians, Wakorinto wa kwanza, wiye radhi msikilizaji, Wakorinto wa kwanza 9 na 10 nasema ya kwamba, know you not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God. Amfahamu ya kwamba wale ambao sio wakamilifu hawataurithi ufalme wa Mungu. Be not deceived, neither fornicators or adulterers or idolater, nor effemination, nor abuse of the same with mankind, homosexuals. So mpaka wezi wametajwa hapo, na hao ambao wanashiriki mambo ya ushoga na usagaji, ya kwamba hawataingia katika ufalme. Kwa hivyo ukitenda kitendo hicho hautaingia. Na ni kitu gani hiki unachokifanya? Unayemkosea ni nani? Unajikosea wewe ama unamkosea Mungu unayotekeleza? Na mbona Mungu anatuonya jinsi hiyo? Tufuke hapo katika Wakorinto wa kwanza 6, tukisoma fungu lake la 17 na lile la 18 mpaka 20, maandiko yanasema, but he that is joined unto the Lord is one spirit. Ya kwamba yule amejiunganisha pamoja na Mungu anakuwa na Mungu kuwa ni roho moja yake na ya Mungu. Fungu la 18 inatuonya ya kwamba flee from fornication, every sin that a man doeth is without the body, but he that committed fornication sinneth against his own body. Kwa hivyo ni ya kwamba dhambi zote wanaume ama wanadamu wanazozifanya zinakuwa nje ya mili yao, lakini dhambi ambayo ni ya kitendo cha ngono inakuwa ya kwamba ni dhambi unajihusisha wewe mwenyewe katika mwili wako. Kwa hivyo ukijihusisha katika mwili wako, mbona Mungu anakataa ya kwamba ikiwa wewe ni mwanamume usijihusishe kitendo hiki na mwanaume mwingine ama mwanamke na mwanamke mwingine? Ni kwa nini? Fungu lake la 18, fungu lake la 19. What? No, you know that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have to God, and you are not your own. Amfahamu ya kwamba hii miili yenu ni ya kwamba ni hekalu takatifu la Mungu ambamo Roho wa Mungu anaishi, na hii miili sio yetu isipokuwa iliazimwa, tulipewa na Mungu ili kwamba tuilinde na kuichunga. Kwa hivyo hii miili tumepewa tufanyie nini? For you are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God is. Kwa hivyo ni kumaanisha hii miili yetu tumepewa kwa kumtukuza Mungu na kumuinua Yesu, sababu imenunuliwa kwa dhamana ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, ndio sababu tunasingiziwa ama tunakatazwa tusije tukajihusishe katika kitendo hiki. Tena nataka kuongezea jambo lingine, mbona Mungu anazingatia kwamba hiki kitendo cha ngono ya jinsia moja na ngono katika mwili wako ni mbaya zaidi kuliko dhambi zingine.
Kitabu ya Wakorintho wa kwanza 5 fungu lake nafikiria la 3 inasema ya kwamba for I verily as absent in body but present in spirit I have charged already as though I was present concerning him had so done this deed. Hapana, wacha nisome fungu la kwanza ndio nilikuwa nataka kusoma. It is reported commonly that there is fornication among you, and such a fornication as it is not such a as named among the Gentiles, that one should have his father's wife. Kwa hivyo kuna vitu zingine ambavyo vinavyosemwa havikutekelezwa hata na watu wale ni watu wa kimataifa. Yaani mtu anamuoa mume, anaoa mume mwenzake, anaoa mke mwenzake, mke anaoa mke mwenzake. Vile vile unapata mume ndiyo anafanya kitendo cha ngono na mama yake na mama na mke wa bibi, wa baba yake, watoto wake, wana wake. Hayo ni maofu na machukizo yanayomkumbusha Mungu mpaka anashangaa ya kwamba huyu ni mwanadamu ambaye niliyemuumba anatekeleza mambo kama haya. Maandiko inaendelea kutuuliza ya kwamba je, hakika wametekeleza kitendo hiki? Tuwachukie ama tufanye namna gani? Na mbona sheria ikawekwa? Mbona sheria ikawekwa? Waraka wa kwanza wa Timotheo 1, waraka wa kwanza wa Timotheo 1 tukisoma 8 mpaka fungu lile la 11 ili kwamba tujue ni kwa nini sheria iliidhinishwa ama iliwekwa duniani. Waraka wa Timotheo ni 1 fungu lake lile la 8 mpaka lile la 11 nasema, but we know that the law is good if a man you use it lawfully. Kwa hivyo tuwafahamu ya kwamba sheria ni nzuri ikiwa mwanadamu ataitumia kadiri na vile ilivyo, lakini ukienda kinyume na sheria lazima utakumbana na mkono wa Bwana. Sasa sheria ililetwa kwa kina nani? Fungu la 9. Knowing this, that the law is not made for righteous men. Kwa hivyo sheria italetwa kwa watu ambao ni watu watakatifu ama wanaotenda mema. But for the lawless and disobedient, for the ungodly and for sinners, for unholy and profane, for murderers of fathers and murderers of mothers, for manslayers. Kwa hivyo sheria imekuja kwa wale ambao ni wavunja sheria, wale ambao ni wauaji, wale ambao ni wezi, wale ambao ni wanatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo sheria imekuja kwa sababu yako. Inaendelea kusoma katika fungu la 10. For who warmongers, for them that defile themselves with mankind, for manstealers, for liars, for persuaders persons, and if there be any other thing that is contrary to sound doctrine. Kwa hivyo imesema ya kwamba hii sheria tena imekuja imeletwa kwa wale ambao wanajihusisha katika ndoa ya jinsia moja. Imekuja kwa hao. Kwa hivyo wewe unashiriki katika ndoa ya jinsia moja na mwizi na mchawi na muaji na mvunja sabato na mambo yote, wewe na yeye ni hali moja. Wewe na yeye ni hali moja. Ndivyo maandiko imesema. Kwa hivyo hii sheria imekuja kwa ajili yako wewe na inakuonya uondoke mapema, uachane sababu utaangamia katika moto wa jehanamu. Fungu la 11 hapo hapo waraka wa Korinto wa kwanza 1:11 inasema, according to the glorious gospel of the blessed God which was committed to my trust. Kwa hivyo kulingana hii sheria, kwa hivyo ni ukweli kadri na vile imeelezwa kupitia kwa injili ya ukweli yenye ilikuwa imewekwa ndani yetu, na injili ya kweli ni Yesu Kristo. Kwa hivyo anayekuonya ni Yesu Kristo, mpendwa. Wewe jiulize hiki kitendo unapokitekeleza wewe kama mwanadamu, watenda vyema ama watenda maovu? Wacha tuzidi kuangalia katika vitabu za Mungu. Sasa inasema ya kwamba je, yawezekana kwamba tuwachukie hawa ambao ni wavunja sheria ama tufanye nini? Ndugu mpendwa, na kuvunja sheria ni nini? Kuvunja sheria ni nini? Ni kutenda dhambi na kinyume cha Mungu. Kwa hivyo inafaa kwamba tuwachukie hawa ambao ni wavunja sheria. Wacha tuangalie katika kitabu cha Waibrania 13 fungu lake la kwanza mpaka lile la 5. Waibrania 13 fungu la kwanza mpaka lile la 15, maandiko inasema, "Let brotherly love continue, but not forget to entertain strangers, for thereby some have entertained angels." Kwa hivyo Mungu amesema ya kwamba upendo wa kimbingu uendelee kudumu kati yetu. Kwa hivyo hawa watu tusije tukawachukie, tuzidi kuwapenda na kuwaombea, tukiwajulisha ya kwamba hakika ule uzuri na uwezo wa Mungu Yesu Kristo, upendo wake umekuwa umeidhinishwa ndani yetu. Fungu la 3, remember them that are in bonds and bound with them, and them which suffer adversary, as being yourselves also in body. Kwa hivyo anasema ya kwamba tuwakumbuke wale ambao wamefungwa katika serikali hizi na maovu haya, na zaidi ya yote tuwe tunawaombea, sababu hata sisi inawezekana kwamba tujaribiwe tuingie katika mambo kama hayo. Kwa hivyo usije ukamchukie, kile ufanye ni umuombee na umwambie kwamba Yesu yuaja. Fungu la 4 inasema ya kwamba marriage is honorable in all, and the bed undefiled, but whoremongers and adulterers God will judge them. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba kitendo cha mume kwa mwanamume ni kitendo kitakatifu na ya kwamba inafaa kuheshimiwa. Zaidi ya yote, wale ambao hawafanyi jinsi hiyo watakuja kuangamia milele ikiwa Yesu atarudi. Fungu la 5, let your conviction be without covetousness, and be content with such a thing as you have, for he hath said, I will never leave thee nor forsake you. Kwa hivyo huu utukufu wa Yesu na wito wetu wache uwe ni wa muhimu, sababu ameidhinisha na kusema ya kwamba hawezi akatuacha hata ingawa utenganifu umeonekana na ulegevu wa hali ya juu. Kwa hivyo katika hali ya kuwapenda na kutowapenda, tukiendelea kusoma katika kitabu cha Yohana 8 mpendwa, fungu lake la 7 na lile la 11. Yohana 8:7 mpaka 11 nasema ya kwamba, so when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, he that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. Verses 9, and they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest even into the last. And Jesus was left alone, and the woman say standing in the midst. Verses 10. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, when Jesus said, he said unto her, verses 11, he said unto her, verses 10, woman, where are those thine accusers? Hath not man defended thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, neither do I condemn thee, go and sin no more. Kwa hivyo Yesu alipoinua kichwa chake aliwaambia kwamba yoyote achaitenda dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Hii ni yule mwanamke alifumaniwa akitenda kitendo cha uzinifu. Akasema ya kwamba au wa kwanza kumpiga mawe. Kila mmoja aliondoka alipoandika majina yao chini. Kwa hivyo na Yesu anatuambia ya kwamba na sisi tusije kuwachukia hawa, ila tu tuwaombee na kuwaambia ya kwamba wasitekeleze hicho kitendo tena, waende na watubu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, katika hali hiyo tumegundua ya kwamba ni jinsi gani Mungu anataka tuendelee kukaa. Na sasa tumeambiwa ya kwamba tusije tukachukue mwanamume kwa mwanamume kumuoa ama mwanamke kwa mwanamke. Tufanye nini sasa? Ni nani unayestahili kufanya ngono ama kitendo cha mapenzi naye? Waraka wa kwanza wa Korinto 7 fungu lake la 2 inasema ya kwamba nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her own husband. Let the husband render unto the wife due benevolence, and likewise also the wife unto the husband. Kwa hivyo Mungu amesema ya kwamba kitendo hiki cha ngono kinafanywa kwa mwanamume na mwanamke, na kila mmoja apeane kwa mwingine kadiri na vile Mungu ameagiza. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tukitenda mapenzi kinyume na hayo, shetani anaendelea kutuhangaisha na hakika tutaangamia na hatutajua ni kitu gani tunafanya. Kwa hivyo ningetaka kuambia ya kwamba tuzidi kuangalia maneno haya, kutazama kila wakati katika mafundisho mengi. Ukitaka kufuatilia yale yote nafunza katika redio na yale naendelea kufunza, utaingia katika YouTube yangu Innocent Wabuyele, na ukifika pale, what you do, you just subscribe, you like, you share and then you comment, ask a question. Ukifanya hayo, tutakuwa tunaendeleza injili hii kwa pamoja bila gharama, sababu Mungu anatuhitaji sisi zote. Kwa hivyo mpenzi mpendwa mtazamaji, na Mungu azidi kukubariki ukijua ya kwamba karibuni Yesu yuacha. Hiyo ni kwa ndoa ya jinsia moja, sehemu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili na ya tatu, nikamalizia hapo. Mungu akubariki unapoendelea kutazama na tunapoendelea kuombeana. Wacha Mungu na akubariki tunapoingia katika sehemu ya pili ya fundisho hili. Jina la Mungu lihimidiwe milele na endelea kubarikiwa. Usikose kutazama hadi mwisho na kusubscribe and you like and then you share to your friends, kila mmoja apate ujumbe huu katika dunia mzima. Na barikiwa tunapojiunga tena katika somo hili katika sehemu ya pili. Barikiwa sana.